Jo. Uko sure umemaliza hii chai yote yenye iko hapo ndani ya thermos?
Mm.
Umemaliza yote yote? So tuendelee.
Yote yote.
Haya. 1 plus 1?
11.
11. Good girl. Nipe high five. Ehe.
God have mercy upon us.
5 plus 2?
5 plus 2, 52.
52. Oh. Mimi nakwambia, mimi kitambo nilikuwa napitanga maths mpaka mimi ndio walikuwa wananitumia kama sample kwa class. Mimi nisipojibu swali, hiyo siku hakuna mtu mwenye anajibu swali kwa class. Unaona umechukua akili bright kama yangu.
Mm.
We ni bright kama mama yako. Umesikia?
Mm.
Ehe. Haya. What is the name of your grandmother?
Eh, sijui.
Ah, ah, Angel. Hujui jina ya shosho yako? Mimi ndo shosho yako.
Eh, sijui.
Wewe naona ni kama umeanza kusikia njaa tena. Fanya aje? Kama masomo imekataa. Mimi hata nisikuwa napenda masomo by the way kitambo. Mimi hata kitambo sina masomo lakini si unaona maisha yangu iko sawa.
Mm.
Fanya aje? Enda uchukue ile ugali ulete kule.
Sawa.
Uongeze nguvu ndio ukumbuke hii. Who is the name of your grandmother?
Sawa.
Okay, harakisha. Masomo, masomo. Hii hakuna hata kitu yenye itakusaidia naye.
Mama yangu, game over.
Watu wangapi wamesoma Kenya na hawana kazi? Kuja ukule mwanangu.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ehe. Sasa hii.
Mm.
Songa hapa karibu, kaa hapa kando yangu. Unaona nimekupikia tu kaugali kadogo kamloya. Hii ni yako. Sawa sawa. Ukimaliza kukula tunaendelea na homework. Sawa sawa. We eat, we pause for homework. Sio iko sawa?
Mm.
Hata sijui sasa utaikunywa na umemaliza chai. We kula tu, kula tu.
Sawa.
Ama uende chumvi.
Chumvi.
Utakula na chumvi. We fanya aje, we kula tu hiyo ugali ikiwa hivyo plain. Unakula, tunaendelea na masomo baadaye. Masomo ikikata hata usijali. Kuoleka iko.
Mama Onyango.
Eh?
Sasa hizo ni advice za aina gani unapea mtoto yao?
Sasa advice gani kama masomo imekataa? Huyu mtoto nilikuwa namfunza hapa homework.
Kuja hapa, kaa hapa, kaa hapa. Mtoto nisaambiwa ameanguka mtihani sana huko shuleni. Nisaambiwa anajibu vitu ya upumbavu sana. Na huko tu hapa unakula. Kazi yako ni kukula tu, kukula tu, kukula tu. Hauwezi soma, hausiki huko shuleni, hausiki kitu. Wakifunza wewe uko dunia yako, wakifunza uko dunia yako. Kumbe wewe ndio shida.
Tena usiniambie mtoto hivyo. Usiniambie mtoto hivyo. Hii ni damu yangu.
Hapana, hapana. Wacha mtoto asome. Wacha mtoto asome. Wewe nitakulalisa, you know me. Usijaribu. Nitakulalisa chini hata hutaamini.
Sasa kupikia tu mtoto ugali.
Mtoto asome. Kama huwezi soma usikule kwa hii nyumba. Mtoto asome.
Sasa
Sasa saa hizi kama huwezi mfunza vitu za maana, akienda huko shuleni kwao wakati shule itafunguliwa atakuwa anafanya nini? Mtoto asome.
mimi masomo imenipeleka wapi? Si niko hapa tu nyumbani.
Huyo ni wewe, kwa sababu ulikuwa una joke, ulikuwa unanitafuta tafuta kwa mahindi wakati ambapo inafaa usome.
Auntie, mbona ule amekuja na kisirani kwanza ile mbaya?
Yeah, mimi hata sijui. Ametoka huko kwa Mama Njeri. Najua tu Mama Njeri hajampea chakula. Lakini si lazima usome. Kuwa kama mimi.
Nasumbua.
Anasumbua watu. Lakini hata pia wewe unaangukaje? Ulianguka kweli kwa darasa?
Ah, ah, anadanganya.
Ulikuwa namba ngapi?
Nilikuwa number 1.
Namba 1.
Eh.
Wewe ni mwerevu kama mama yako. Alafu ulikuwa kutoka juu ama kutoka chini?
Kutoka juu.
Kutoka juu.
Mm.
Wewe ulipita, wewe ni good girl. Sasa huo ni nani? Anafikiria tumepika. Tuna chakula. Ingia.
Ah.
Ah, kijana.
Unasema aje mama?
Niko salama.
Pia mimi niko salama.
Hey.
Nilikuwa nimekujia mtoto nirudi na yeye. Unajua sasa nilikuwa na mamake amepata off. Sasa nilikuwa nataka niende huko ndiye wanafungua shule kesho. Si unajua hii mambo?
Ah, ni sawa, haina tatizo. Angel. Enda ulete bagi yako, unaenda na baba Nairobi.
Sa.
Eh.
Sasa unasema aje?
Mimi hata sina maneno, hebu niwekee hata hiyo pesa, unajua sijakula.
Hujakula aje? Na si nilikuwa natuma hapa chakula mtoto akinini chakula pia wewe nakutumia mama pesa.
Lakini nilikuwa nalisa mtoto yawa.
Sasa nikutumie pesa?
Nitumie hata ya kuambia mama yako shukrani kwa kukuzaa 9 months, si mchezo.
Sawa, na ndio hii. Nimekuwekea 650. Sio itakusukuma sukuma?
Hii itanisukuma mpaka Disemba.
Oh, iko sawa. Oh, twende.
Hebu kwanza nione kuna nini hapo ndani.
Kwa bag.
Yeah. Ah. Sasa.
Ile assignment.
Ah.
Hiyo assignment hata wachana nayo kijana wangu. Wewe usijisumbue na hii assignment. Wewe fanya aje? Leta Enjo, enda ulete ile ugali nikuwekee tu hapa ndani utakulanga tu ukienda. Ni mzuri mtoto akikula.
Ati sasa nikose kwenda na assignment ya mtoto shule ati anabeba ugali.
Hii hakuna kitu itamsaidia nayo. Wacha mtoto aende nimwekee tu ugali aende nayo. Leta.
Sasa mtoto asibebe assignment abebe ugali kwenda shule.
Shida iko wapi? Sini hata wacha tu nikuwekee na hii sufuria yote.
Wachana hiyo mchezo bwana. Mtoto anabeba, bala mtoto abebe assignment, mtoto abebe ugali.
Oh. So Kiyeka imefika mahali unani control jinsi nafaa kuishi na mjukuu yangu.
Sija kucontrol lakini mama mtoto anafaa kwenda shule na homework, si ugali. Unajua nyinyi wazazi wa kitambo.
So unataka mtoto alale njaa akufe?
So time kidogo hivi mtoto mshampea mtoto uji. Time kidogo hivi mtoto ashakunywa thermos. Unajua ndio kitu baba alikuwa ananipigia simu ananiambia kila time kidogo hivi ushapea mtoto sijui chapo tatu. Kidogo hivi mtoto amekula mandazi mbili.
Sasa shida iko wapi? Hata masomo itamsaidia na nini? Mimi mwenye nimesoma niko na kazi.
Acha nipeleke.
Wewe umesoma uko na nini? Hauna kitu.
Haina kitu na nimekuwekea 650.
Si uchukue basi, wacha nikurudishie hiyo pesa yako. Mimi usinilaani juu ya 650. Kwani natesana na 650?
Niwekee basi. Enjo, shika tuende shule. Acha si tuende, tutaonana baadaye.
Chukua hiyo pesa yako. Mimi mama yako nikubebe 9 months alafu leo hii unaniambia nikurefund pesa yako.
Ni sawa? Mami, hiyo vitu najua haifanyi kazi siku hizi.
Nimekurefund. Nimekurefund. Na nimekuachia vumbi. Utateseka, utarudi hapa.
Ni sawa.
Utarudi hapa.
Acha sisi tuende.
Ni sawa tu.
Bye.